Mpenzi mtazamaji wa Wajina TV, asante wewe ambaye unatutafuta Instagram kwa jina la Wajina, lakini pia wewe ambaye umesha subscribe my YouTube channel, itakuwa poa sana kama unaweza ukadownload app yangu. Leo niko maeneo ya Golden Beach ambapo nipo na mmoja wa wasichana mashuhuri sana, actress ambaye yuko poa sana, na hapa tunaenda kupiga naye story mbili tatu. Jina lake anaitwa Rita na ni mmoja kati ya watu ambao wamehamasisha watu wengi kufanya sanaa hapa Kigoma. Tukizungumzia Kigoma kwa upande wa filamu, lazima mzungumzie mtu kama Rita kwa sababu yeye amekuwa mchango mkubwa sana kuhamasisha watu wengine wakaingia kwenye tasnia, ingawa sasa hivi inaonekana watu wako moto na nini, lakini still bado yuko kwenye gap lake na anafanya poa sana. Mambo vipi?
Mambo poa.
Ukisikia mtu anasema sanaa ni umaraya, sanaa ni uhuni, sanaa ni watu fulani ambao hawana malengo, unaweza ukamjibu vipi?
Kwanza nashukuru kwa kuniuliza hilo swali. Unajua ni swali ambalo watu wanajiuliza mtaani au nje huko, wanajipa majibu wao. Kwa mtu huwa anajipa jibu lile analotaka yeye, sio kwamba anapewa jibu na muhusika. Mfano mimi, najisemea mimi kama Rita. Wakati mimi nimeanza sanaa, yani ilionekana kama mtoto wa kike malaya, mtoto wa kike ana adabu, huyu mtoto, yani vitu fulani hivi, yani vile vya shombo shombo, kuonekana kama wewe huna maana. Lakini wakati nimecheza ile Rita, kuna ambao wanauelewa wa sanaa waliona kabisa huyu dada alichokifanya kagusa maisha ya watu. Umeona? Lakini ambao hawana uelewa wa sanaa waliona huyu dada ni muuni sijui nini nini, mimi na familia yangu, mimi na wazazi. Umeona? Wazazi wangu wenyewe tu kwa mwanzo wakati wamelipata lile walishtuka. Lakini mimi nilikaa chini nao nikaweka wazi, hapana, hii ni kazi kama kazi nyingine. Mimi napenda nafanya kile kitu ambacho mimi ninakipenda. Kwa watu wasipende sana kusema kwamba sanaa ni umalaya na nini na nini, hapana. Mtu kama ni malaya ni malaya yeye kama yeye tu, ila si kwamba sanaa inamfanya awe malaya. Ile ni kazi kama kazi nyingine. Kwa mimi nilikuwa napenda kuwaambia watu wote, yani hasa niseme wakina dada kama mimi ambao tunaingia kwenye sanaa. Yani unapoingia kwenye sanaa, fanya sanaa, mambo mengine achana nayo, kwa sababu ili kile kinachosemwa mtaani kisije kikawa kweli, ikaonekana kwamba huyu ni kweli, mbona alikuwa kabla hajawa msanii alikuwa hajafanya hivi, lakini saizi amekuwa msanii amefanya hivi. Kwa mimi nilikuwa napenda watu wapende kazi yao. Sanaa ni kazi nzuri sana, kwa sababu ni kitu kiko ndani ya damu. Yani kama unafanya unasikia, yani mwili kabisa unakuwa uko vizuri. Kwa wanaona sanaa ni uhuni, kikweli mimi sipendi wawaze hivyo. Na kama kuna watu wana watoto wao ambao wanaona wana vipaji, mimi naomba wawaruhusu ili Kigoma iweze kutanuka kwa kasi, kwa sababu huku ndo sehemu, yani huku ndo vizazi vyote wote walioko Dar es Salaam wanatoka Kigoma. Sasa utashangaa Kigoma sisi hatuendelee sanaa, eti kila anayetaka kupanda mpaka aende Dar es Salaam. Wote hapa tuna mji mzuri, majengo mazuri, kuna wasanii wazuri. Kwa hiyo mimi binafsi nasema sanaa sio malaya kiukweli.
Na Dar es Salaam kuna wasanii tofauti tofauti ambao ni superstars. Wapo ma actress wazuri sana, lakini wapo pia wasanii wa kiume wakali sana, ni wanafanya kazi poa sana. Ni msanii gani wa kike ambaye ni role model wako? Unasema yani mimi nikimwona huyu, da natamani kuwa kama yeye.
Ukweli, unaniuliza swali ambalo naweza hata nikatoa machozi. Kuna wasanii wengi, wadada wazuri, wanacheza vizuri, yani wako vizuri. Lakini ukweli yani mimi anavyocheza Wema Sepetu napenda sana. Yani acha kucheza, the way alivyo, physical appearance yake, sini zake anazocheza, sauti yake. Aisee, kweli Tanzania kuna wanawake wazuri, ila mimi sijaona mwanamke ambaye atakuja kuchukua nafasi ya Wema. Kwa hiyo mimi nampenda Wema kwa sanaa yake, nampenda Wema the way alivyo, yani kila kitu hivyo. Kwa hiyo napenda sana, nampenda Wema, yani siku nikipata nafasi nikacheza naye, yani licha ya umisi, licha ya nini, yani napenda tu yani anavyocheza. Yani nahisi naweza nikacheza yani vizuri sana, yani naweza nikatumia nafasi.
Imewahi kutokea mnafanya project ya movie alafu mkafukuzwa kwenye nyumba ambayo tayari mlikuwa mmeshaomba?
Hapana, mimi kundi nililokuwa nafanya kazi wakati huo, kiukweli huwa sisi tunafanya vitu kwa umakini sana, na mara nyingi sana hapa mkoani Kigoma watu wengi walikuwa wanatufahamu sisi. Kuna vikundi vingi vilizuka wakati tumeshoot Rita. Umeona kila mtu, oh, mimi ni msanii, msanii, msanii. Kuna makundi mengi mengi, wengine hayataji kwa jina. Na wakaja wadada wazuri, wadada wa mjini hawa, umeona? Kuna wadada hapa wa mjini kabisa, wakasema na sisi tunaweza sana. Kumbe wale walifanya tu kwa nini Rita? Umeona? Hawakujua kwamba mimi kile ni kipaji kiko ndani ya damu. Wao walifanya kwa ajili ya show ya nje, lakini hawakufanya kwa sababu ya ndani. Ndio maana walishia mpaka leo hawana tena sanaa. Umeona? Waishawahi kutoka hapa kwenda Dar es Salaam wakacheza, lakini wapi? Ikawa bado iko pale pale tu, Rita bado akawa ni Rita. Lakini mimi binafsi niseme kwa hapa mkoa wetu wa Kigoma, wasanii wapo wazuri, ila ninachozungumza ni kitu kimoja, sisi hatujawahi kwenda sehemu kuomba nyumba tukakataliwa. Tumeshuti Tanganyika Hotel pale, umeona?
Kabla mimi sijaingia kwenye hilo kundi waliwahi kushoot sehemu moja inaitwa Hilltop. Umenielewa? Yaani kuna sehemu zile konki Kigoma yani, umeona eh? Wana shoot sana. Umeona? Kwa hiyo mimi mfano kama sasa hivi nikiwa na Stone. Stone ni mtu ambaye ukimuona ni wa kawaida, lakini mtu ambaye anafahamika sana. Yaani hawezi kwenda sehemu akakosa kupewa nafasi kiukweli. Kwa sababu ameshaweka connect na watu mbalimbali, viongozi wa serikali. Kwa hiyo huwa anafanya vitu vyake kwa uhakika. Kwa hiyo hivyo tu. Kwa hiyo kiukweli si hatujawahi. Sasa mimi nikiwa na Stone, tunafukuzwaje kwa mfano?
Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiwatangaza wasanii ni pamoja na mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook. Labda unatumia jina gani Instagram?
Okay, nashukuru. Unajua mimi Insta, watu wanashangaa hivi Rita ni superstar gani, mbona Insta yupo? Unajua mitandao ya kijamii ni mizuri na ni mibaya. Umeona? Unajua katika utumiaji sisi watoto wa kike tunatakiwa tuwe makini sana. Mimi sina account Insta.